Eleza kutanabahisha viongozi. Tunajua sasa viongozi wengi wameapishwa na ambao hawajaapishwa nao wamekurubia kuapishwa. Lakini nukta hii nataka kuwaambia viongozi wa Kiislamu. Ni kweli viongozi wa Kiislamu wamechaguliwa na Waislamu na wasiokuwa na Waislamu. Ni kweli kwa msemo wao kwenye siasa hakuna dini, si ndio wanavyosema wanasiasa? Lakini nawaamini na hili, hakuna lilioko duniani halina hisabu kwa Mungu. Hili nataka waliamini pia, manake wanasiasa huamini kwamba kwenye siasa hakuna dini, na ni urongo. Kwenye siasa dini iko, hakuna mahala dini hakuna. Ikiwa yeye aamini kwamba kwenye siasa hakuna dini, nataka naamini kwamba kwa Mwenyezi Mungu hakuna lisohisabiwa. Afanye atakalo kufanya, ajue atahisabiwa. Asione yajifanyia mambo kwenye siasa watu fanya watakalo kwamba hayahesabiwi. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wa kulla shay'in ahsaynahu, wa kulla shay'in, kila kitu. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa si do. Ibn Abbas asema hata kule kusmile utaulizwa ilikuwa kwa nia gani. Wanasiasa ni kweli wamechaguliwa na wasokuwa Waislamu na Waislamu, lakini haimaanishi kwamba sisi Waislamu tumekuchagua wewe kwamba uwe ni khatibu wa Ijumaa na kadhalika. Wasokuwa Waislamu hawakukuchagua wewe uende ukawatolee khutba kanisani. Sijui mmenifahamu hapa lugha yangu. Sisi hatuyamtaua mwanasiasa kwamba tumemtaua kwa mujibu wa dini ndo tutolee khutba Ijumaa na kadhalika. Hakuna Wakristo waliokuteua uende kanisani. Manake siku hizi imekuwa yani ni kitu hakina, yani kama hawa Waislamu hawana matunga, huifanyia watakialo. Mimi nataka walijue tu, wakifanya wajue kwa Mwenyezi Mungu watakwenda kuulizwa. Wao Wakristo walikutaua kama wao wanataka maisha yao, na Waislamu walitaua wataka maisha yao. Hawakukutaua Waislamu kwamba wataka watole fatwa, na Wakristo hawakukutaua kwamba wewe wataka uwafutu Kikristo. Lakum dinukum waliya din. Na uzuri utakuta mahala pengi kukiwa namna hii, utakuta huyu ni Muislamu na huyu we Muislamu nenda zako msikitini na ule deputy yako au kama ndio gavana wako na ule mkubwa wako mwatende makanisani mugawanyiane, au sio? Lakini imekuwa lazima wewe atakuwaridhisha hawa, waridhishe kwa mambo, usiwaridhishe kwa dini. Sisi hatufai kuwaingilia watu katika dini yao, lakini pia hatufai na sisi kufuata mambo ya kidini yao, sababu sisi kuna dini yetu. Jamanini, Ukristo tatizo si Ukristo, tatizo ni maalumati yaliyoko katika Ukristo. Wakati uendapo kanisani, tatizo si lile kanisa. Manake mimi lao watu wa kanisa wakanialika ndo tutole wadhi, nitakwenda, lakini wakiniambia ndo tufanye maombi, sitokwenda, kwa sababu wao maombi yao kwao wao ni sawa, kwangu mimi si sawa. Wao wataomba kwa jina la Mungu Baba na Mungu gani? Wao kwa wao ni sawa, Mungu wako aina tatu, lakini kwangu mimi Mungu hakuna ila ni aina. Sifai mimi kuatendi maombi yao. Sijui mmenifahamu? Wao kwao Mungu kumfanya ni baba ni sifa, kwangu mimi Mungu kumfanya ni baba ni nini? Ni tukano. Wao Mungu kumfanya ni baba, ana na mwana, ana na mke, kwao wao ni sifa, lakini kwangu mimi ni tukano. Na ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, waambie lakum dinukum, nyinyi itakidi muitakavyo, lakini na mimi walia, na mimi sifai kwenda maadamu itikadi yangu yatanguana na itikadi yao, sifai kushirikiana na wao katika lile wanaloitakidi. Wewe utakwenda kwenye maombi, haifai kuatendi maombi, kwa sababu kiitikadi yetu maombi wanavyoomba hayafai. Lakini mimi nawaheshimu kwa sababu lazima niheshimu, ile ni dini, Mungu mwenyewe ameita dini, na mimi lazima niheshimu dini. Lakini kuatendi, maana ke wallahi Waislamu wamekuwa hawana mwongozo. Na ndio nikawaambia siku zote hawa viongozi wa dini hawa Waislamu ni tabu wafanye biashara kuwakuta wana ma PS wa kuwashauri katika biashara zao katika dini, wanasiasa wa kupata ana mtu angalau humpigia simu, bwana nataka kufanya jambo fulani, yafaa au haifai, muulize.
Hakuna kuchaguana kwa misingi ya kidini na hakuna kulazimishana katika dini. Kila mmoja aheshimu dini. Mimi siwalazimishi, lakini mimi nawatanabahisha wajue kwamba wayafanyayo si sawa. Mwende mkapigishwe magoti, mwende mkaombewe. Sisi hatufai kwenda kuombewa na mtu ambaye kwamba wajua ibada yake, maombi yake ni tofauti na maombi yetu. Hujaambiwa akikuombea ukatae ikiwa lilo mathalan aso kwa Muislamu akwambia Mungu akupe maisha mema, sawa, amin. Lakini tutakuombea Mungu kwa jina la Mungu Baba, sijui kwa jina, unaogopa hata kupiga mfano sije kakatwa hizi clip nikaonekana na mimi huomba kwa maombi hayo. Hatari siku hizi. Manake mathalan siku hizi utakuta mtu amekwenda mahala kuna Waislamu na wasio Waislamu, atasema Waislamu asalamu alaikum, kisha aseme na wasio Waislamu awaambie amani ya Bwana. Mwambie amani ya Mungu, kwa sababu Bwana kwa wao kuna mabwana wangapi? Wawili. Mungu Allah ni Bwana na Yesu ni Bwana. Au hawamwiti Bwana? Wamuita Bwana gani? Wamuita Bwana Yesu. Na maana kumuita Bwana Yesu, hamuiti Bwana Yesu kwamba ni mtume Isa. Wao wakimuita Bwana Yesu makusudio yao ni kwamba ni mtoto wa Mungu. Sasa wewe ya nini na wewe utakuwafurahisha? Waambie amani ya Mungu. Kama mtu hataki ya Mungu mpaka ya Bwana, shauri yake. Bwana na Mungu bora zaidi ndipi? Kama wewe huna budi mpaka na Wakristo, kwani ukiwaambia amani ya Mungu ndio imekuwa nini? Lakini ati ataka kuwafurahisha amani ya Bwana. Bwana kwa itikadi yake yeye ni Yesu, na Yesu yeye aitakidi ni mwana wa Mungu. Wewe umemkubalia itikadi yake? Wallahi sisi huenda tu tutakufurahishana, tutafika pahala pabaya. Mwenyezi Mungu atutanabahishe. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.